Rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa kwenye Ijumaa la mwisho katika mfungo sita au mwezi wa Rabiul Awwal, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe siri zinazopatikana katika mwezi kama huu. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana kwa kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu awabarikie katika watoto wao, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati yetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yangu ya leo ni kuzungumzia sisi ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi twaitwa ummatu nur, umma ambao kwamba mategemezi yake yote ni nuru. Umma ngome zake zote ni nuru. Sisi twapelekeshwa au twafaa kutegemea vitu vitatu: kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Mwenyezi Mungu na kitabu na mtume wake na kitabu chake. Umma kama huu haufai kutoka katika vitu kama hivi, wala haufai kusema mimi sitaki kimoja katika hivi, na kukikataa chochote ni umevikataa vyote. Nuru ni mwangaza ambao kwamba sababu ya ule mwangaza ndio hukufanya wewe ukaona. Wajua wewe huoni kwa kuwa una macho, wewe huona kwa kuwa kile unachokiona kina mwangaza. Na dalili, ukiingia mahala taa usiku, taa zikizima, macho ni yale yale, lakini utasema sioni. Wamepata kuangalia hapo, kumbe sioni kitu. Kwani umekuwa kipofu? Sijui mmenifahamu hapo. Yaonao si macho. Macho yana uwezo wa kuona kinachoonekana ni chenye mwangaza. Chochote ambacho kina mwangaza macho yaweza kukiona. Ukikosa kile kitu, kikikosa mwangaza huwezi kukiona. Na ndipo pale wewe unapokosa, utapozimikiwa na taa, sema sioni kitu, nimekuwa sioni chochote, giza. Ambia fungua macho, ambia macho yako wazi. Sasa sisi umma kama sisi, kwa nini wewe useme huoni? Na sikusudii kuona kwamba huoni hivi kwamba umeona yule ni Izudini, yule ni fulani, yule fulani. Kwa nini uishi katika giza la maasi, giza la dhulma, giza la mukhalafa, giza la utesi, giza la chuki, Giza la kugombana, giza la kuteta, giza la kudhulumiana. Na wewe, Qur'ani ni nuru, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nuru. Je, tatizo liko kwa nani? Wakati unaposema mimi sioni taa zimezima, tutajua tatizo ni kwamba hakuna mwangaza, lakini taa ziko wazi. Kwa nini usione mwangaza? Tele mchana, jua tele. Waswahili kwambia jua utosini, maanake jua liko katikati. Kwa nini usione? Tatizo ni jua halina mwangaza au ni wewe huoni mwangaza? Bila shaka nitakuwa tatizo ni kwangu mimi siona ule mwangaza, na mwangaza upo. Na ndio hata utaona saa ingine Mswahili ukwambie, ukitafuta kitu hichi hapa amekuwa togo, fungua macho vizuri, huna makini. Sasa sisi ummatu Muhammad, kwa nini tugombane? Kwa nini tutete? Kwa nini tusipende ibada? Kwa nini tusimpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tusimpende Mtume swalla sallam? Kwa nini tusipende hii Qur'ani? Umma kama sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye mwenyewe alijisifu kwamba yeye ni mwangaza, alipotwambia katika surati Nur, Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndiye nuru, yani ndiye anainawirisha mbingu na ardhi. Hakungojea aje mtu aseme Mwenyezi Mungu ni nuru, mimi mwenyewe, yeye mwenyewe tena hakutumia sifa, ametumia ismu dhati, yani hili jina hili Allah halitumiki tu hivi hivi, linatumika kwa maana makubwa, manake ni uhakika, ni uhalisi. Dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nuru samawati wal ardh. Lakini ikiwa mtu amesema bwana, jirani amekwambia mimi nimekataa, mwambia mbona mimi nikipita sioni mwangaza, naona giza tu kwangu. Mawili, ima ile taa haing'ari au haijaweka. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia yeye ni nuru samawati wal ardh, na mimi na wewe tuko katika ardhi. Je, hii nuru twaiona? Si tu Mwenyezi Mungu hakutosheka kwamba yeye ni nuru, bali